Guys, don't forget we are talking of kunyooka vizuri kimwili. Unaona? We mwanaume ama we mdemu, before game ama after game unataka kutolewa chini vizuri. Unaona? So Doc anatupeleka through this process. Ndio at least tujue, to learn, tujue, at the end of the day, hii kitu nikifanya leo, kesho ni game, itakuwaje? Nafaa nifanye how many days before game ama after game, si ndio? So
Abstain. Abstain.
Abstain, okay. So
So Guys, the dreams you are chasing as a professional footballer, as a semi-professional footballer, as a footballer na grow, both for boys and girls, requires you to have one woman and one man.
mic to you.
Kama wewe ni boy unataka kukua, acha niwapatie example ya mwanaume. One of my friends, mi mpaka Bracho, kuna watu wananiambianga Nekesa siku hizi umechange, una deal na masenior. Ukiangalia level yangu, unaonanga status zangu, watu naekanga status, watu tunaongeanga nao ni level different. Acha nikupe example. Ukitaka kujua kama ukitaka kuwa kama which guy mwenye naweza tumia, Alphonse Omija. Kama ni boy uko chini unataka kuwa kama Omija, lazima uweke boundaries zako zikuwe fiti. Kuna vitu unafaa uache kufanya ndio ukuwe kama yeye. Kama ni boy unataka kuwa kama Rambo, kuwa kama Baron Otieno, kuwa kama Bracho.
Bracho.
Not Baron Otieno, Baron Ochieng, sorry, Baron Ochieng. Kukuwa kama ma footballers wakubwa wakubwa, kuna vitu unapofanya. Ndio sijui kama wanazifanya, ndio sijui kama wanazifanya, but have one woman and madem, kuwa na boy mmoja. Because what I know about, naweza sema kwa English, What I know about sex ni attraction of something.
Say.
Una build bond and ndio ugrow, huwezi bond, weka bond na kila mtu. Yeah. Unajua mimi kuna mtu ananikujanga kwa DM yangu ni dem. Na pesa nda kuwa kama wewe. Mimi kwanza nakuulizanga swali moja, uko na mtu? Eh, niambie journey yako. Mimi niko na huyu, niko na huyu. Huwezi kuwa kama mimi na unakaa mtu unauza njugu. Unapeana kila time. Wewe si peg kila nguo inajenga dem. Zi. If you want to grow, ukitaka kuwa mchezaji amenyoka vizuri, have one woman. Ama uabstain. Hii kitu lazima tuna abstain.
So Bana, to be honest, abstaining is not an easy stuff. You know that.
I know, I know.
You know that.
Mimi nime abstain. Hey. Kalamba down.
I want to learn from you.
Abstain.
I want to learn from you. Yeah, so umesema ku abstain is very important. And now naonaga in most cases to the professional footballers, kuna unaona kama ile time ya World Cup they're taking you away from your girlfriend, unaona. Why does this one happen? Is it like tuseme sahi mimi niko nachezea Harambee Stars, Stars, si ndio? And niko na bibi wangu, si ndio? But lazima ni perform. Okay, how does sex hinders ama affect my performance in the ground?
Concentration. Concentration. Sex ni game ingine poa. Ongea game mingi kama sex. Hakuna kitu fiti kama hiyo game. Na hiyo napendanga hii conversation. Hiyo time mna get attraction of your bodies na evolve. Mna creating memories zingine fiti. Na the reason why wachezaji wanaendanga camp ni ya concentration. Eh. Hawezi kuwa sasa unataka kuniambia wachezaji wa Harambee Stars vile wako hivyo Morocco huko, kila mtu apelekewe mtu wake huko, unaenda kwa room. Sasa huyu ni mwana, unajua kuna men, men are built different. Na pia wanawake tumeumbwa different. Kuna wale wanawake wako always always on. Na akitaka, na acha nikwambie Bracho, una dem akitaka, ametaka. Na sasa hata kuna kwa pikipiki hapo juu utampea. Akitaka
Umesema lazima kata.
Akitaka ametaka. There is nothing you're going to do. Na mwanaume pia ni mwanaume wenyewe. Mi ni naidai concentration. Mi naambianga mchezaji, jinyime, at the same time jipe.
Lazima ikuwe.
Upewe, yani si ujipe. Eh, usijipe, upewe. Yeah.
Sijibaki.
Usijibake. Hata Biblia iruhusu hiyo kujibaka blanda. Upewe. So sex ni nini? Hiyo naona tu ni concentration. No, wachezaji wanaenda camp, endeni camp. Upige game zako, upige kama ni duty yako ya kama ni national team, kama ni hizo game za kawaida, piga, rudi home. So rudi home jioni, utampata ama hiyo kitu inakimbia. Uko nyangri.
One month. Pia kiuno ni chungu bana.
That's why, that's why exactly. That's why unaonanga Mwenyezi Mungu anisaidie journey yangu ya doki kuwe mbali. That's why unaonanga wachezaji wengi mko na fitness trainer, mko na team doctor, mko na physio na mko na massage.
Massage.
Exactly. Ndio maana ona hawa watu, hawa wachezaji mnawaonanga onanga wakubwa wakubwa, si wengi wako na watu. Wengi ni maclients wangu wa massage. Wengi wananitafutanga. Next. Eh, hii wiki imeniknock.
Fanya maneno.
Eh. Unamrua hiyo tu. Pia massage unajua inanyoshanga mgongo. Si lazima hata ngono inaweza kuvunja mgongo. Kuna style zingine huwezi wekea mchezaji hayuko fit.
Director, kata hapo. Eh, unasema kuna style zingine huwezi wekea mchezaji ako fit.
Huwezi. That's why unapatanga most of the players wanapiga ice bath. Sasa unaona anapiga ice bath, anapiga gym, akitoka hapo unajua kuna wachezaji wanajipenda huku nje, Bracho.
Vibaya sana.
Mimi nimekaa na hao wachezaji, sijakaa na wao wote, but una level yangu yenye mali niko na huyo udok, na pia mi ni dem mwenye pia.
Najua. Peng.
Thank you. Wengi wako kwa DM yangu. Wasisi wananitaka, but we are talking.
Yeah, you're having a conversation.
Having a conversation. Acha niwaambie, una wa footballers hawana watu, sio wengi wako na mademu wengi. Hiyo spa, mtu anaenda anambia, "Ah, mimi leo Nekesa nenda spa. Ah, Nekesa leo mimi nenda spa." Amepiga ice bath, ameenda spa. Ndio hiyo. At some point yes anaitaka, but maybe hajapata hiyo kitu perfect. Unajua kuna wale tu wanasemanga, ona kama Bracho ako single ama mtu. Anangoja mtu perfect. So So now kuniambia pia ni lazima.
Inshallah. Si lazima.
Ah, na ni nini tunaulizana hapa?
Lakini kuna time kiuno
I know. Msisikize huyu jamaa. Huyu jamaa anajilipia spa. Huyu ni Mjaluo.
Ah, bana, uongo bana, uongo. Eh, uongo hiyo.
Nimekuja kwa hii nyumba yenyewe, hii nyumba ina mtu. Ai ai, guy, baba yo.